Zangu kwa kaka yetu huyu ambaye ametutoka. Ni wazi limekuwa ni jambo la ghafla, lakini msiba unapotokea huwa maneno kidogo yanakuishia. Niwashukuru ndugu zangu ambao wametangulia kutoa salamu zangu, na mimi niwaombe radhi kwa kuchelewa kufika, kwa sababu kulikuwa na msiba mwingine huko, ilibidi niende kuhudhuria huo ndio nije hapa. Lakini niwashukuru sana sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kumsindikiza ndugu yetu George. Kwa ajili ya muda sitazungumza mengi, lakini kila mwanadamu ana madhaifu yake, lakini pia kila mwanadamu anayo mazuri. Mungu peke yake ndiye anayeweza kumhukumu mwanadamu. Na mimi siko hapa kwa ajili ya kuzungumza pengine mazuri yake au mabaya yake, kwa sababu mimi naufahamu upande wake mmoja tu mzuri. Kama yuko hapa ajuae ubaya wake, si kazi yake kuhukumu. Lakini Mungu awabariki kwa kujitokeza kwa wingi. Mimi kwa upande niliyomfahamu alikuwa ni mtu ambaye anawapenda watu, anashirikiana na watu. Pengine wako waliokwazwa naye, lakini mimi nilimfahamu kwa upande huo, na ningetamani watu wote tumfahamu kwa namna hiyo, lakini sisi wanadamu huwa tuna mapungufu. Kwa mapungufu yake tuyaache hayo, lakini kwa yale ambayo aliyatenda kama mwanadamu na safari yake ikakomea hapa, mimi naamini kilichokuwa kimekusudiwa yeye akifanya hapa duniani basi amekifanya. Kama kuna watu ambao maisha yao alitakiwa ayaguse, basi ameyagusa, kama ambavyo ameyagusa yangu mimi binafsi. Na ndugu zake walioko hapa, salamu hizi pengine haitawezekana kumuona kila mmoja kwa ajili ya, pengine haitawezekana kumsalimu kila mmoja na kumweleza namna ambavyo pengine mimi binafsi nimeguswa, lakini wapokee salamu hizi na za viongozi wengine waliozungumza hapa, kufahamu kwamba kijana wao alijitahidi kadri awezavyo kuishi na watu vizuri. Na hapa yuko Mheshimiwa Mlugo ambaye ni mbunge wa Songwe, lakini mnamuona yuko hapa ni kwa sababu aligusa maisha ya walio karibu na walio mbali pia. Ninawashukuru sana ndugu zangu kwa kujitokeza kwa wingi kuja kumsindikiza huyu ndugu yetu kwa heshima kubwa sana. Na mimi nitamkabidhi salamu Mheshimiwa Mlugo kwa sababu sitaweza kusafiri kuelekea Songwe kuzika. Lakini Mungu awatangulie na tunawaombea wale ambao mtaweza kwenda huko. Mungu awatangulie na awarejeshe salama wale watakaorejea. Na wale wote ambao kila mmoja wetu ameguswa, naamini ndio maana yuko hapa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufariji sisi sote, kila mtu kwa namna alivyoguswa na msiba huu. Mungu awabariki sana sana. Lakini yanapotokea haya, kila mmoja wetu pia akumbuke safari hii, kila mmoja yuko kwenye foleni na haufahamu foleni yako itafika saa ngapi. Usiseme kuna jambo unalisubiri ili utengeneze na Mungu. Utasema unasubiri kuzeeka, kumbe hautafika uzeeni. Utasema unasubiri jambo fulani lipite, kumbe halitapita hilo jambo, utakuwa umeondoka. Ni jambo jema watu wakija msibani wakizungumza habari zako njema, kuliko watu wakawa wanamenyana wanasema huyo alikuwa mkorofi sana, akianza kugomba basi watu wote tunanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana ndugu zangu, tunawaombea safari njema watakaoweza kusafiri, na viongozi wangu ambao mtaweza kuongozana na mwili wa ndugu yetu. Mungu awatangulie na awabariki pia kwa kujitoa kwenu. Asanteni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza.